Juzi na jana tukaona jinsi alivyoenda Yerusalemu wakati wa sikukuu ikiwa imekaribia, akaonyesha namna ya ufalme wake ulivyo, akampanda mwanapunda ambaye hajawahi kupandwa na mtu yeyote. Yerusalemu yote ikazimika, watu wakawa ni wengi, wakatandika nguo na mavazi, wakakata matawi ya miti, wakampokea kwa furaha na shangwe, mpaka ikafika hatua wale Mafarisayo wakapata shida, wakamwambia Yesu anyamazishe watu wake. Ile alikuwa anaichukua, watu waliimba hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Alikuwa anaonyesha jinsi atakavyokuja baadaye kuja kutawala katika dunia hii. Sasa hapa pana unabii wa Isaya. Leo ni Krismasi, Yesu amezaliwa. Jana tulikuwa tunaangalia Upendo TV, tukamwona wao walikuwa wanauita usiku mtakatifu. Tukamwona Yusufu na Mariamu. Yusufu mwembamba. Yusufu walikuwa na maigizo pale. Yusufu mwembamba akawaza sana alipoona Mariamu ana kamimba. Akaja mshauri kumwambia achana naye bwana huyo, ameshakuwa mchepuko, kwa hiyo achana naye. Wakati anawaza kumwacha akamwambia jamaa, mimi nimeachana naye. Malaika usiku akamtokea akamwambia, wewe jamaa, hii mimba hii hakuna mwanadamu aliyegusa hapo. Ni malaika, ni Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Tukamwona sisi Yusufu bwana na Mariamu. Umefika tayari? Isaya sura ya 9 na mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Amen. Isaya ni nabii aliyetabiri kuzaliwa kwa Yesu. Na wakati Isaya anautabiri unabii huu, aliyekuwa ametawala Israeli, yani mfalme, aliitwa Ahazi. Naye alikuwa ni mfalme mwovu. Mfalme akiwa mwovu, nchi haiwezi kuwa takatifu, ila itakuwa na watakatifu. Kwa hiyo kipindi hicho Israeli haikuwa na hali njema kimaadili, ilikuwa na hali mbaya, kwa sababu rushwa zilitawala, wanyonge walionewa, wajane walidhulumiwa, haki haikuwepo. Ndicho kipindi sasa nabii Isaya anatabiri. Amani ni nini? Amani ni utulivu, amani ni usalama, ni hali njema, ni afya nzuri, ni maelewano na masikilizano. Vikipungua hivyo, mtu hawezi kuwa na amani. Wayahudi wenyewe wanaita ni shalom. Ndio maana wakati mwingine unaona mtu anakuandikia SMS ameanza na shalom, amekutakia haya yote. Waislamu wanasema assalamu alaykum, ndio hii shalom. Kwa hiyo hii ndiyo amani. Tafsiri halisi ya amani ni utulivu, usalama, hali njema, afya nzuri. Hakuna mtu anaweza akawa na amani wakati mwili wake unaumwa. Lazima adhofu, lazima aonekane mnyonge. Amani inajenga furaha, na ile furaha ni matokeo ya afya yako ulionayo. Wengine wanaweza wakacheza wakafurahia, kama wewe unaumwa hawezi ukaserebuka hapa. Kwa nini? Mwili wako hauna nini? Hauna amani. Nyumbani watoto kama wanaumwa, nyumbani kama hauna chakula, hiyo amani itakuja? Wataserebuka wengine, wewe ni macho tu. Kwa nini? Moyoni mwako hauna amani. Yesu ni mfalme wa amani. Kwa hiyo wakati wa unabii wa Isaya alipotabiri duniani kote kwa ujumla hakukuwa na amani, kwa sababu dunia yote ilitawaliwa na mauaji, mapinduzi ya kisiasa, hali mbaya, kwa sababu ya mambo yaliyokuwepo katika ulimwengu. Hata taifa lenyewe la Mungu la Israeli nao pia walikuwa katika wakati mgumu. Wakati huu walikuwa katika shida kubwa, Huku wakitazamia Masihi kuja kuwaokoa kama ahadi ya Mungu kwao. Mungu asiyewacha watu wake. Alikuwa ana ahadi nyingi sana za kuwaokoa Israeli waliokuwa wamechukuliwa utumwa katika nchi mbalimbali, lakini pia wametawaliwa na mataifa ya kigeni. Wanamsubiria Masihi aje awaokoe. Duniani hakukuwa na amani kwa sababu gani? Kulikuwa na tawala. Ukisoma katika kitabu cha Danieli, kuna wanyama wanne wanaonyeshwa pale, walikuwa watawala. Ndio kipindi chao sasa wanatawala. Ndio maana kulikuwa na mapinduzi ya kisiasa, kwa sababu kila aliyekuwa anapata nguvu alimpindua mwenzake, na dunia ilikuwa na shida. Hata Israeli ilikuwa duniani miongoni mwa watawala hawa, hata wao walitawala Israeli. Kwa hiyo kwa ujumla duniani kote amani tunayoimba leo haikuwepo. Kwa hiyo Yesu anazaliwa, mfalme wa amani, kuja kuiweka amani wapi? Duniani. Amen. Lakini amani Yesu alitangulia kuja nayo ni ile ya mioyoni, sio ya ulimwengu mzima. Hapa unielewe. Ni kweli manabii walitabiri, wakasema anakuja kuleta amani duniani, kuwemo amani. Lakini amani Yesu aliyoileta, ielewe, imo ndani ya mioyo ya watu. Akishaingia moyoni mwa mtu, hata kama alikuwa jabali, hata kama alikuwa anacheza ngumi, hata kama alikuwa mchawi, atauleta uchawi hadharani tuuchome. Utapiga teke, atakutazama tu. Siku moja wachungaji wanakula hotelini, akaja baba mmoja jambazi katili, akakuta wanakula, wale wote waliokuwa wanakula kusanya sahani zao zote akaweka hapo. Halafu akasema mwanaume na aje ninyang'anye bakuli. Mchungaji wangu alimtazama, akamtazama, alipoondoka alituambia hivi, ingelikuwa ni zamani, yaani ningezungusha mguu tu kateke, maana nilizicheza vya kutosha, nisingenyanyaswa hivi. Lakini alijishika shavu tu na kumwangalia jamaa, piga misosi, akasema mwanaume aje. Kwa hiyo ile amani ikiingia ndani ya mtu inamkunja, anakuwa yeye anaipata amani. Si amani kwa dunia yote, bali ni kwa mtu special aliyempokea Yesu. Amen. Hiyo ndio maana ya amani. Lakini amani chanzo chake ni nini? Inaanzia wapi? Ili mtu aweze kuwa na amani, amani inaanzia ndani ya moyo wa mtu. Kama mtu hana amani yeye mwenyewe ya kutoka ndani, hawezi akawa na amani na watu wengine. Hawezi akawa na amani na jirani yake. Hawezi akawa na amani na watoto zake. Hawezi akawa na amani na mke wake kama amani ndani yake haimo. Wanafunzi waliopita shule watakuwa wanakumbuka hiki kitu. Kuna siku mwalimu anakuja, sio fimbo. Fimbo nyingi ukifanya kadogo tunapiga darasa lote. Siku moja tumekaa, akapita mwalimu alikuwa mvuta bangi. Kumbe mwalimu tumeshamuuzi hapa. Ameshashamaa kutupiga, anatolea huruma, alimuita mwalimu mwingine. Mwalimu wanakucheka hawa ndio watandike. Mnapigwa pigwa ovyo, kumbe nyumbani stress ni nyingi. Katoka kagombana na mke wake, ana mahasira yamevimba. Akiingia darasani sio fimbo hizo. Njiti nyingi, hana amani mtu huyu. Kwa hiyo amani inaanzia ndani ya mtu. Ikishaingia ndani yake, yeye anakuwa na amani. Halafu baadaye anakuwa na amani na familia yake. Halafu baadaye anakuwa na amani na jirani zake. Halafu anakuwa na amani kanisani. Wakristo washirika wa Bwana wakiwa hawana amani nyumbani kwao, hata kanisa hilo haliwezi kupata amani. Maana msingi wa ibada unaanzia nyumbani kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo kama umekuja umeyakoromoa kule, hata hapa hatuwezi kuipata amani. Sasa mfalme wa amani alishazaliwa miaka mingi iliyokwisha pita. Mimi nilete swali hili, swali nijiulize na mimi na wewe ujiulize. Fungua katika kitabu cha Luka, alafu tujiulize hili swali tukiwa tumesoma Luka. Luka sura ile Na mstari mmoja tu wa 14.
Tunasoma Injili ya Mtakatifu Luka sura yake ya pili na shairi yake ya 14 inaimba hivi: Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Amen.
Amen. Ukisoma mistari ya juu kidogo, huu ni wimbo wa malaika walipowatokea wachungaji waliokuwa wamechunga kondoo. Wanawatokea wanasema, nyie bado mnang'ang'ana na kondoo. Kule Bethlehemu Yesu alishafanyeje? Alishazaliwa. Basi baada ya hapo malaika wanauimba ule wimbo, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani kote iwe amani kwa watu aliowaridhia. Swali linakuja, Yesu mfalme wa amani alishazaliwa. Je, duniani kote leo kuna amani? Nimesikia sauti mbili. Mimi nirudi tena niulize, duniani leo kuna amani? Tuhame kitabu. Soma katika kitabu, ngoja nipafungue. Kanao hilo swali tutakuja tulijibu. Kwamba Yesu ni mfalme wa amani, tumeshaiona amani, tumeshaona msingi wa amani, amani inakoanzia, tumeona jinsi inavyosambaa. Lakini tunaona ufalme wenyewe wa amani Yesu aliyokuja kuuanzisha kwa mara ya kwanza alipozaliwa na kuishi na wanadamu, alileta ule utawala ndani ya moyo wa mtu mmoja mmoja. Ukimpata Yesu tu amani ndani yako. Ulikuwa unaiba, wizi kwisha. Tunabanana sisi kwa kuona wewe ni mpole, kumbe wewe unatuibia. Fanya hivi laki hamna. Tukifika nyumbani mpole, tunaangalia wale wenye macho mekundu ndio tunawashika, kumbe ni wewe umetulia. Yesu hayumo. Lakini akiingia hata kama na macho mekundu. Mwingine kaandika kwenye gari lake, sura sio roho. Kuna mtu mwingine mzuri, kumbe ndo anawamaliza. Lingine kikuangalia hivi ni kama linakupiga fimbo, lakini ni roho nzuri. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 tusome mpaka 36. Sikiliza haya maneno. Huyu ndiye Yesu ambaye Nabii Isaya anamtabiri mleta amani duniani. Sasa anafundisha mafundisho yake. Hebu tuyasikilize vizuri. Yesu mfalme wa amani. Anasemaje? Mstari wa 34 anasema, msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani duniani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui ya mtu ni wale watu wa nyumbani mwake. Huyu ni Yesu sasa. Jamani, msije mkafikiri kwamba Isaya alitabiri kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La, mimi sikuja kuileta amani duniani. Isaya anawadanganya. Mimi nimekuja kuleta fitina. Nimekuja kuleta upanga muone kama Petro. Nimekuja kufitinisha aliye wa kwangu tufarakane. Amen. Ni watu wawili tofauti. Hapa ndio huwa pana kazi. Leo duniani kote kuna kilio kikubwa. Kilio chake ni amani. Familia nyingi hazina amani. Nchi na hata ndoa nyingi hakuna amani. Wakati mwingine hata makanisani amani hakuna. Hata katika makundi makundi yanayojiweka amani inakosekana. Chuki na mafarakano vimechukua nafasi. Kwa ujumla watu wamechoshwa na dunia, maana amani hakuna. Baba mmoja kapanga nyumba jirani yangu, akiamka asubuhi anaangalia chakula alichokiacha ndani, hamna. Hamna kabisa, na vyombo vimefunika vile vile. Akipika tena kesho anaacha chakula kama cha watu wanne hivi. Asubuhi anakuta anapanganisha ndoo zenye maji. Tata ndoo nne.
Akiamka asubuhi hakusikia mtu aliyeingia, nyumba imefungwa vile vile, hakusikia hata panya inaweka purukushani. Anaangalia ndani, wali wote hamna, umebakiza ukoko tu. Akasema hii ni kali. Akaja nyumbani kwangu, mama Samuel, hivi nyie hapa mkipika chakula mkakiacha kinabaki? Sema jamani, hata tukiacha bila kufunika, labda mende tu ndio zitaingia. Mwishowe walihama, wakatuaga sisi tu, wala mwenye nyumba hawakumwambia. Akaja mwingine ni mwemweu, akapanga pale. Usiku wa saa 8 nikasema kwa jina la Yesu toka. Akasema ile ngoma tayari hapo amekamatana. Mwezi mmoja hayupo. Akaja mwingine Msukuma, wale Wasukuma wana asili ya ushirikina. Mara ya kwanza yeye akipika ugali na mke wake wakiweka pale tonge mbili tatu ugali, hapa haoni binadamu yani. Anamwambia sasa mke wangu, kesho nikufanya baba lao. Pika ugali kama watu sita, afu wako wawili mke na mume yani. Na katoto kao bado nikachanga hakali ugali. Wanaweka pale, yani mwanaume hajashiba, ugali umefagiliwa. Kwani ana amani hicho kinyumba huyo mtu? Sasa na yeye yule mama kaja. Mama Samuel, mniambieni jamani, hapa nyie kwenu pako wewe sasa sisi amani na tawala. Yaani hata nikiacha kitu nje ninakikuta. Yule Msukuma akasema mimi hawanijui. Usiku akapanga kwamba yani asubuhi ya kesho na kwenda kule Usukumani kuna mganga wa kutosha anitengenezee. Wakati anayowaza hayo usiku kwamba asubuhi la msingi ni kuamka kwenda kwa mganga wa kienyeji, basi nijue kinachofanya haya ni kitu gani. Kila siku mimi sina amani kwa ajili yako. Nasema kumbe haya kwa mawazo na mimi ndio huyu huyu. Nasema aha. Tena wakati mwingine akifanikiwa anapita kwenda kawimbo, anatungoja Yesu. Na mimi hapo nasikitika, nasema kwa kweli anaongoja hakika. Sikulala usiku mzima. Ndugu zangu, tumwamini Yesu, tuipokee amani. Kama ndani yako amani hakuna, kama ndani yako amani hakuna. Waimbaji wamesema tafuta sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kama majirani hakuna amani, hebu angalia sababu yake ni nini. Watu ambao tumempokea Yesu tuna amani. Yule mchungaji wa Buhingu, mtu mmoja kwenye mipaka akamsumbua sana. Amani ya Kristo. Amen. Akamsumbua sana. Akamwendea akamwambia, ni mchungaji Kashindi yule mnamfahamu wengi. Akamwambia hivi, baba wewe unataka nini? Akamwambia wakati nanunua hiki kiwanja, mipaka yangu ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa. Aliyeniuzia yupo, sasa namleta. Akamuonyesha kwanza yeye, akasema mpaka yangu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Akamuita aliyemuuzia yeye akatoka. Akamwambia muonyeshe huyu jamaa mipaka. Akapita mule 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 mule. Halafu sasa akarudi Kashindi. Alivyorudi akamwambia sasa baba, mimi haya niambie wewe moyoni mwako. Yaani unasikia kwamba mpaka wetu tunapita wapi? Yaani fikiria kile kiwango unachoona kinakutosha kabisa, ndio uweke hatua ya mpaka wako. Yule baba akaweka akasema kwa kweli baba ukiniwekea hapa, mimi nitakuwa nimeridhika. Yule baba akasema yani hapo hapakutosha. Akapiga hizo. Fika na hapa, nyosha hapa. Akasema huko hamna. Sasa hii ya kila siku naomba iishi. Kama angekuwa hana amani ya Yesu nafikiri angelimalizaje tatizo? Angelimalizaje? Nimemshuhudia mtumishi mmoja mzuri sana. Nafika pale mpaka nikaona aibu. Nilifika naingia ndani na sikutoka tena. Ameshavua shati. Hafu ni baba mzima, kifua wazi. Shati aishaweka ndani. Anasema mama, unanielewa? Unanijua wewe mama? Lakini kwenye neno hapa humwachi. Yaani watu usipomkaribisha Yesu akaijenga amani ndani yako, utaishia kuimba tukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote, ila wewe itabaki inaimbwa kwa wengine. Sasa tumkaribishe mfalme wa amani katika maisha yetu ili tuwe na amani na siku moja tuingie kwenye ufalme wake. Amen. Amen. Neno la Mungu linapopita linakuacha hauna amani, maana linakuonyesha kila yalivyo maisha yako. Sasa niombe, kama unaikosa amani, mfalme wa amani leo amezaliwa, aijenge moyoni mwako. Yawezekana ulikuwa nayo, sasa umeipoteza, hauna amani.
Njoo kwa mfalme wa amani upate amani ya kweli. Amen. Kama upo njoo, kanisa tusimame. Kama upo hauna amani kwa njia ya akupe amani ya mwili wako, akupe amani na ndugu yako, akupe amani na jirani yako, akupe amani moyoni mwako. Kama upo karibu, karibu sana, mfalme wa amani amezaliwa. Yupo kwa ajili ya kuleta amani mioyoni mwetu. Maana ufalme aliyekuja kuuanzisha ni ufalme wa kiroho ndani ya mioyo ya watu. Sasa mtu akiwa na amani rohoni, hata katika maisha ya nje, sasa atakuwa na nini? Atakuwa na amani. Kiwa na amani ya Yesu, hautosumbuka, hutopata shida. Baba hapa amesema mimi amani sina. Wewe je, unayo amani? Na kama hauna amani, mimi nakwenda kuomba na huyu ajipatie amani kutoka kwa Bwana. Kama unaona hauna amani katika maisha yako, karibu. Karibu tumwombe Mungu. Karibu tumwambie Mungu akupe amani. Yawezekana kuna sababu zimepelekea uipoteze amani hiyo. Unahangaika, nafsi yako inaumia, lakini haujui uanzie wapi kujirudisha katika njia. Yesu mfalme wa amani kazaliwa, kaleta amani kwa watu waliowalizia, wale watu waliomwamini, wanaomkubali, wanaokubali Yesu aingize amani ndani yao. Yesu yuko tayari kuwapa amani. Haleluya, haleluya. Asante sana. Nifuate kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa amani.
Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa amani,
Umeitangaza amani duniani, na mimi amani hiyo sina.
tangaza amani duniani, na mimi hiyo amani si Baba, nimekuja kwako wewe, nipe amani yako,
Baba, nimekuja kwako. Wewe unipe amani yako, unipe amani yako ndani ya moyo, unipe amani na ndugu zangu, unipe amani, akupe amani ya mwili wako, akupe amani na ndugu yako, akupe amani na jirani yako, akupe amani moyoni mwako.
nipe amani yako ndani yangu, nipe amani na ndugu zangu.
Kama upo karibu, karibu sana, mfalme wa amani amezaliwa. Yupo kwa ajili ya kuleta amani mioyoni mwetu. Maana ufalme aliyekuja kuuanzisha ni ufalme wa kiroho ndani ya mioyo ya watu. Sasa mtu akiwa na amani rohoni, hata katika maisha ya nje, sasa atakuwa na nini? Atakuwa na amani. Kiwa na amani ya Yesu, hautosumbuka, hutopata shida. Baba hapa amesema mimi amani sina. Wewe je, unayo amani? Na kama hauna amani, mimi nakwenda kuomba na huyu ajipatie amani kutoka kwa Bwana. Kama unaona hauna amani katika maisha yako, karibu. Karibu tumwombe Mungu. Karibu tumwambie Mungu akupe amani. Yawezekana kuna sababu zimepelekea uipoteze amani hiyo. Unahangaika, nafsi yako inaumia, lakini haujui uanzie wapi kujirudisha katika njia. Yesu mfalme wa amani kazaliwa, kaleta amani kwa watu waliowalizia, wale watu waliomwamini, wanaomkubali, wanaokubali Yesu aingize amani ndani yao. Yesu yuko tayari kuwapa amani. Haleluya, haleluya. Asante sana. Nifuate kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa amani.
Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa amani,
Umeitangaza amani duniani, na mimi amani hiyo sina.
tangaza amani duniani, na mimi hiyo amani si Baba, nimekuja kwako wewe, nipe amani yako,
Baba, nimekuja kwako. Wewe unipe amani yako, unipe amani yako ndani ya moyo, unipe amani na ndugu zangu, unipe amani.
nipe amani yako ndani yangu, nipe amani na ndugu zangu. Shida nayosikia nazileta kwako Jehova.
Nazileta kwako Jehova, kwa kuwa wewe ni mfalme wa amani.
Wewe ni mfalme wa amani, amani yako ingie ndani yangu.
Amani yako ingie ndani yangu. Nakushukuru Yesu kwa kunisikia.
Nakushukuru Yesu kwa kunisikia tangu sasa, amani yako itawale ndani yangu, kwa jina la Yesu, amen.
Tangu sasa amani yako itawale ndani yangu, kwa jina la Yesu, amen. Baba uliye mtakatifu, mwema, mwenye nguvu na mamlaka, hakika dunia yote ilikuwa haina amani. Watu wako walikuwa wamechoka, na hata leo watu wako wamechoka. Tunasikia shida na mivurugano katika sehemu nyingi, lakini wewe ndiye uliye na amani yako. Watu wako wamekuja mbele zako kwa kusikia wito huu. Hawana amani ndani ya mioyo, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Sababu yake tunaileta kwako Jehova, uwape amani yako katika jina la Yesu. Ndani ya mioyo yao amani yako ikatawale, ndani ya maisha yao amani yako ikatawale, katika majirani amani ikatawale.
Narudisha sifa na utukufu na heshima kwako wewe ni Mungu. Unaenda kuonekana ukileta amani juu ya watu wote, na wote Bwana wanaopokea wokovu wako wakaipate amani yako. Narudisha sifa na heshima kwako wewe ni Mungu unayetenda, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Leo utaendelea kuwa pamoja na watu wako, utaendelea kutubariki, utaendelea kutuhudumia, utaendelea kuwa pamoja nasi. Ukuu wako na uweza wako hakutapungua kwetu, tutaendelea kukuona. Amani yako iendelee kutawala ndani ya watu wako wote. Asante kwa ajili ya machache tuliyotamka leo, mengi unatenda, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.
Makofi kwa ajili ya neno la Mungu. Ongeza makofi na vigeregere, ongeza makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina, amina. Tunamshukuru Mungu kweli ametubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunafikia mwisho wa ibada hii.
Basi tangazo kwa wote, labda ujisikie mwenyewe kwenda nyumbani kutumia chakula nyumbani. Chakula kipo kingi, kaa subiria chakula, ule unywe, uende nyumbani. Lakini kama umejiandalia vingine nyumbani, sikuzuii, ila chakula kipo kingi. Sasa ukienda kitaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae tutulie, tusubirie chakula tule. Wageni wetu rasmi ni kule kule mnakokwendaga kutumia chakula ndiko mtakakokwenda, lakini tutakuwepo, tutazunguka hapa na hapa kidogo tukisubiria nini? Chakula. Basi karibu kiongozi.
Asanteni sana kwa kila mmoja wenu aliyefika leo katika ibada hii. Ninashukuru sana kwa utulivu wenu. Hapa tumefikia mwisho kabisa. Mzee wa kanisa, karibu kwa kutufungia ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, baraka zikiwa nyingi ni shida pia. Jamani, hapa tuna wageni aina mbili. Namba moja ni wageni wetu waimbaji, namba mbili ni mtumishi wa Mungu. Hivyo tutaanza na waimbaji. Kiongozi wenu afike mahali hapa awe na neno la kusema. Namkaribisha kiongozi aje mahali hapa awe na neno. Mama, mama, mama huyo. Jamani, rais ni mama, mwenyekiti wa kundi ni mama. Karibu sana.
Nashukuru kanisa, niliona ni vyema kwenye Krismasi hii kwa Sinai tuhusike kuwa wageni rasmi, na sisi ni vyema tumefika, na sasa hapa tumesimama tukiwaaga. Tunawashukuru sana kwa chakula, kwa maji, kwa kila kitu. Tunaomba mtusamee kwa pale ambapo tulikosea, na tunatarajia leo tukifunga ibada hii jioni tunaweza tukarudi nyumbani. Mbaki salama wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee na mgeni mwingine. Karibu mzee wa kanisa kumkaribisha sasa huyo mgeni mwingine, maana ni mzito mzito huyo. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nafikiri ni wakati ambapo amesema maneno mawili matatu, ni vema na inapendeza, lakini bado na kanisa bado tunazidi kuwashukuru na tunawahitajia moyo huo huo mlionao, muendelee hivyo hivyo na moyo wa amani kama jinsi maneno ya Mungu yalivyo. Maana kama amani isingekuwepo, yawezekana msingekuja. Maanake kule nako shughuli mnazo na nyie mnahitajika sana na watu wa muhimu kwenye kazi ile, lakini kwa kuwa mlijua sisi sote ni wa baba mmoja na amani ya Mungu inahitaji kwa watu wote, ni vizuri mkaamua kusema kwamba majukumu mengine hebu yabakie na wengine na sisi tukashughulike huko. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
La pili, sisi sote ni wanadamu, tumembeba Mungu kwa sababu miili yetu ndio hema la Mungu. Tunafikiri mengi, tunawaza mengi, yawezekana tumewakwaza, lakini hebu yote mpeni Yesu kwa sababu faida mnaijua ya kilichowaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtusamee kwa yale yote myafunike, ila muone Bwana. Amen. Asante sana. Basi tunaye mgeni wetu ambaye tulipewa na misheni kuja kwa ajili ya kutulisha neno katika tawi hili la parishi ya Kalya. Basi mgeni wetu, karibu kwa mawili matatu kwa ajili ya kanisa lako kwa muda wote ambao umetulisha neno hili. Kama unalo ndugu yangu, usirudi nalo, tuachie. Karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo nayo ni ajabu mno kwa kweli. Mimi kwanza nitoe zangu shukurani. Mliposikia tu kwamba misheni imenileta mimi, hamkusikia kinyongo kwamba sasa ndio hivi tena. Nyie mlifurahi tu, na hiyo imeonekana kwa matendo, kwa namna tulivyoishi katika mlima huu. Jamani, ni kwa kuwa tunatembea na mtu anayechangiwa bila kutosheka. Kiukweli tulipaswa tukae mwezi mzima hatugusi jikoni kabisa, kwa namna ambavyo tulihudumiwa kama vitoto vichanga. Ukiamka unaamshwa na maji, chai na kungoja pale. Ni kwa siku chache tu tumeanza na kunawiri eti bwana. Kwa kweli muwe na moyo huo, mkifanya hivyo siku nyingine mtashangaa mmelikarimu limalaika yani, pasipo nyinyi wenyewe kufanyeje. Na kwa namna hii wageni kwenu hawatokata, watakuwa wanakuja. Binafsi nimesikia vizuri, nimejengwa, nimefarijika. Najua kwa huduma mlizozifanya. Sisi tunakula raha, ila nyinyi mliumia. Najua sisi tuna enjoy tu maisha, tunakula raha ila kuna maumivu yaliyotokea. Niseme kwa yote na yote, Mungu awabariki sana. Lakini Jumapili atakuja ni mtu mwingine, atakuja mchungaji wenu, sio mgeni, hapana. Atakuja ni mchungaji wenu, tutaonana Jumapili. Kwa kweli Mungu awabariki, asisahau kazi zenu zote. Kuna watu wamekuwemo jikoni kwa muda wote, Mungu aendelee kuwabariki. Na hivi bado tunaagana vizuri, mmetukalisha tena tupige. Tukimaliza hapo sasa tunaiona safari, tukapambane na mengine hivi. Hii imeisha. Basi niseme tu kwamba nataka niseme kwa watu wakashaguru, lakini ngoja nijizuie tu niishie tu hapo hapo. Sisi sote lakini nanyi pia muwe na moyo huo, mkiitwa msianze kuangalia mazingira. Mlisikia Sibwesa mkakubali tu na mmekuja, huduma yenu nzuri, mambo ni mazuri. Baadaye tunaungana, tunaondoka zetu. Basi amani ya Bwana ibaki pamoja nanyi. Amen.
Kusema hapana, hebu tukubali Baba, bado tunakuhitaji. Basi kama jinsi katibu alivyosema, kanisa tukae, chakula kipo kingi tu kinatosha. Kwa hiyo watu tusiende majumbani, wenyeji tukae, tusubirie tupate maji, tupate chakula ili tukae safi. Amen. Basi ni wakati wa kuahirisha kipindi. Ngoja niahirishe, labda katibu kuna mengine tena yaliyosalia. Aha. Basi tusimame tuahirishe kipindi. Jiri Baba, ndani ya siku yote hizi tatu, neema yako Baba, tumeuona mkono wako, tumeona baraka zako, tumeona nguvu zako kwa kila mmoja wake utakaa ndani yake. Baba, anaye ushahidi ndani yake, ni shahidi wa kwanza ndani yake kwa yale makuu uliyokuwa ukiyakusudia, maana ulisema neno lako halipiti bure. Sante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu, umetuhudumia vya kutosha na bado unaendelea, kwa sababu bado unatupa pumzi ili tupatapo kuwapo duniani tupate kuyashuhudia na kuyatekeleza yaliyo yako, ili tutembee katika njia zako. Sasa.
Amezaliwa Mwokozi Yesu, Simba wa Yuda,